Jamani, yani ilikuwa ni kidogo tu nikate tamaa. Nilikuwa najiuliza huyu Ensambwe anatoka huko kwenye operation saa ngapi? Nilikaa hapa nikakutana na daktari mmoja akaniambia kwamba uko kwenye chumba cha upasuaji. Pole jamani, pole sana.
Asante sana Mansuni, lakini kulikuwa hakuna ulazima wewe kunisubiri. Ungeweza tu kwenda nyumbani. Sidhani kama kila wakati ni lazima mimi na wewe tuweze kuonana. Kama ni kukutibu tayari nilishakutibu na shukrani tayari ulishanipatia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo.
Oh, jamani Robert, sio kwamba nimekusubiri muda mrefu, lakini tu nikuambie kitu, ni kwamba mimi navutiwa kuwa karibu na wewe. Jinsi ambavyo unavyofikiria, unavyoongea, kwa kweli inanivutia sana. Na nimeona ni vizuri tukafahamiana zaidi, nikaijua familia yenu na mimi ukaijua familia yangu, ukawa rafiki yangu. Ndio kitu ambacho ninachokitafuta. Ndio maana niko hapa Robert, na wala hata sikuwa mbali, nilikuwa ni karibu tu na hii hospitali. Nikaona kwa nini nisimsalimie rafiki yangu kipenzi.
Hakuna shida Mansuni, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana hata kwa kuwa unanitizama kila wakati. Lakini tu niseme kwamba mimi unavyokuja huku kila wakati inakuwa ni kama vile nakuwa natumia muda wako mwingi, na mimi siko tayari kabisa kuweza kuupoteza muda wako mzuri. Ndio maana nakwambia sio lazima kila wakati uje hapa kwa ajili ya kuja kuniona. Nadhani sio kwa ubaya. Alafu kuhusiana na mimi na wewe kufahamiana, haina tatizo. Na kukaribisha katika familia yangu. Wewe ni rafiki, ni mgonjwa wangu ambaye nimekuwa nikikuhudumia mara kwa mara.
Oh, jamani Robert, hujui ni kwa kiasi gani jamani, oh my God, nilivyojisikia vizuri. Ni kweli umekuwa ukinihudumia. Nataka nimwambie mama yako, wewe ni daktari mahiri sana. Daktari unapenda watu na unatoa huduma nzuri. Kwa kweli mimi umenigusa. Oh wow. Yaani mama yako asingekuzaa wewe kwa ajili yetu, kwa kweli sijui ingekuwaje. Robert, nakushukuru kwa hilo. Kwa hiyo unanialika nije siku gani nyumbani kwenu jamani?
Nikushukuru sana kwa comment ambazo ulizonipatia. Asante sana. Lakini pia mama yangu nadhani anafurahi sana kuweza kuwa na mimi. Pia mimi huwa nakuwa nyumbani Jumapili mara nyingi, kwa sababu hizi siku za wiki mara nyingi nakuwa hospitali nikiwa nawahudumia wagonjwa kama unavyoona. Niko karibu sana na wagonjwa. Kwa hiyo nikukaribishe siku ya Jumapili. Karibu nyumbani kwetu, rafiki pamoja na mgonjwa wangu ambaye kwa sasa unaendelea vizuri.
Oh, jamani, asante sana Robert. Asante sana. Kwa kweli nimefurahi na nakuahidi sitochukua hii nafasi ulionipatia kwamba kimasihara. Nitaichukua vizuri na kuibeba kama ulivyonibeba na kuuthamini urafiki wetu. Baba, shikamoo.
Marahaba mrembo, unaitwa nani wewe?
Naitwa Ana. Mama alikuwa ameniagiza. Amesema eti chakula cha leo ni kidogo, kwa hiyo hataweza kukupatia chakula. Uende ukatafute chakula cha kuweza kula.
Yaani kwa kweli huyu mwanamke mwenye kichwa kama mkebe wa komoni, yaani ana roho mbaya sijapata kuona. Katika siku ambazo nimekuwa sina hela hata ya kula ni leo. Anawezaje kuninyima chakula? Yaani Mungu amempatia kichwa kikubwa, akampa tumatako tunguchu. Yaani ukikakamata hivi hapo vimatako vinaishia mkononi. Nakwambia ndiyo maana hata wewe binti mrembo, yaani akikutizama hivi, kwa jinsi binti yangu ulivyoumbika, atakupa tabu huko ndani.
Pole baba, lakini sasa kama hauna hata pesa ya kula, utapata wapi chakula? Naweza nikakupatia ugali kidogo ambao amenipa na kabichi, tukaweza kugawana kama utaweza kula huo.
Kwa kweli mama, chochote utakachonipatia mimi nitashukuru. Hapa ninapokuambia, huko nyumbani kwenyewe nimeacha ni machozi, watu hawana kitu cha kula. Kwa hiyo kama utakuwa unanipatia mimi kachakula kadogo, kwa kweli mwanangu, mimi nitashukuru. Lakini angalia huyo mama asije akakuona, kwa sababu mwisho wa siku sitaki kuja kukusababishia matatizo. Si unamwona mwenyewe bosi mwenyewe, mume wake hana changamoto yoyote, lakini ukija kwa huyu mwanamke zimwi.
Usijali baba, mimi nitakufichia na utaenda kukaa kwenye ile garden ya nyuma na kula. Ukishamaliza utaniwekea vyombo katika mfuko.
Na nitakuja kumwaga takataka kisha nitavifata, ili mradi tu asiweze kuviona.
Ila na wewe unatakiwa kidogo bwana ukaze, ukaze kikike. Yaani hawa watu mimi nakwambia tena, watakunyorodesha. Yaani unajiona ulivyokuja ulivyo mzuri, utanyong'onyea. Yule mama kama ninavyokuambia, wewe anakupa ugali na kabichi, hiyo ni chakula gani? Yeye anakaa anakula manyama pale, anakula manyama eh? Na mume wake hawezi, siku mume wake yupo ndo mtatupiwa tufinyango tumoja tumoja tuwili tutatu, haviwezi kuzidi zaidi ya hapo, jinsi alivyokuwa na roho mbaya.
Baba, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Nina shida na pesa, sio chakula. Chakula hata nikipata kidogo, mimi naridhika. Baba, mimi nakushukuru kwa hayo yote unayoniambia, lakini ni hayo tu niliyokuja kusema. Naomba nikuache uweze kuendelea na kazi. Kama nusu saa hivi ikipita, nitakupitishia chakula. Ukiniona nimepita tu, uje uchukue chakula.
Sawa mwanangu, asante kwa kuokoa maisha yangu, manake leo ningepigwa, yaani ningepigwa na njaa, ningepata mtetemeko wa utumbo. Yaani hata mtu akipita hapa hata geti lenyewe mwanangu nisingeweza kusukuma, na utu uzima huu ukiwa na njaa, mikono, miguu, kichwa, hata masikio hayafanyi kazi.
Usijali baba, nimekuelewa.
Wewe unaenda wapi huku? Mbona umekaa kwenye kituo cha daladala? Ulikuwa unaelekea wapi? Si ulitakiwa uwepo sasa hivi, uwepo nyumbani. Unafanya nini hapa?
Shikamoo shangazi, sikukuona wakati unakuja. Niko hapa mamkubwa alikuwa ameniagiza na ndio narudi nyumbani, kwa hiyo nasubiri daladala kuelekea nyumbani.
Alikuwa amekuagiza wapi? Na hiyo daladala ya kuelekea nyumbani, wewe unashindwa kutembea kuelekea nyumbani. Kumbe pesa za mchezo mnazo.
Hapana shangazi, hatuna pesa. Hii pesa ilikuwa ni akiba ya mamkubwa, ndio ambayo ametoa na akaniagiza nayo. Nimeenda kule shuleni, nimeenda kuangalia wenzangu wanaendeleaje. Unajua, tokea kipindi kile nilipositisha masomo, hakuna chochote ambacho ninachokifanya.
Umekwenda shule. Hiyo shule unaenda kulipa na nini? Una pesa ya kulipa huko shule? Mimi nimeshasema mtu mmoja atoke hapo nyumbani. Wacheni kukaa pale nyumbani bure. Aje anisaidie kufanya kazi za ndani. Mimi nitakupa shilingi 20,000, haiwezi kunishinda mimi. Lakini wewe umejikaza pale, umejikaza pale na kina Ana na mama yake. Unafikiri wataweza kukusaidia kitu chochote? Shule hapo kichwani tunajua hakuna kitu chochote. Hujawahi kuleta matokeo mazuri. Sasa ni shule gani hiyo ambayo unataka ukasome?
Kwani shangazi hujui? Pale nyumbani niko mimi na mama mkubwa tu. Hayuko mtu mwingine. Dada Ana hayupo, alipata kazi na ndiyo ambaye ameagiza kwamba mimi nikaangalie shule. Anataka kunirejesha tena shuleni.
We kichwa mtungi amepata kazi wapi? Yule ambaye hata hajasoma, Ana amesoma wapi apate kazi? Labda kazi ya kwenda kujiuza huko ndio anaweza kupata. Ndivyo alivyokuambia kwamba amepata kazi, na wewe unaamini kwamba amepata kazi. Kuna mtu ambaye aliyeishia masomo ya barabarani anaweza kupata kazi? Ndivyo mnavyodanganyana. Angalia asije akamaliza hivyo vipesa vyake kwa kuweza kukutembeza huku na kule. Hivyo vipesa angeweza kuweka vikamsaidia kwenye kula, badala ya kukaa hapo na kulalamika hana pesa, hana chochote, hana sijui nini. Eti
Shangazi, mbona unanitukana tena? Mimi naamini dada Ana atanisaidia niweze kuendelea na masomo. Nikikaa kwako kuna kazi nyingi, unanipatia kazi, wakati Mansun humpi kazi yoyote na ni dada mkubwa. Mamkubwa mimi aninyanyasi, lakini wewe shangazi unaninyanyasa. Ndio maana napenda kukaa na mamkubwa kuliko kukaa na wewe. Najua tu dada Ana atanipeleka shule. Nilikuwa sina akili, lakini sasa hivi nitakuwa na akili.
hiyo akili ambayo utakuwa nayo wewe labda ya kuvuka barabara. Kuvuka barabara ndo akili pekee unayo, na ya kuongoza kwenda nyumbani usipotee. Hakuna kitu kingine chochote unachojua. Na nakwambia utaona kama huyo Ana kuna kitu chochote atakachokusaidia. Unasema mimi nakunyanyasa. Kukufundisha kazi ni kukunyanyasa. Unataka ukae tu utalalue miguu. Unataka kushindana wewe sasa na Mansuni. Mansuni ni saizi yako. Unajua wakati mwingine unapoongea vitu huwa unafikiria huko kichwani kwako, na una bahati tuko barabarani. Ningekulamba makofi nikunyofoe hizo sikio.
Huyu wana atakuwa amepata kazi wapi? Anaweza kweli kupata kazi wakati masomo yake yenyewe yalikuwa anatetemeka tetemeka? Sidhani kama kuna kazi hapo. Unaweza ukakuta amekataa shilingi 20,000 ambayo nilikuwa nimpatie aje afanye kazi kwangu. Ameenda kufanya kazi kwa watu wengine. Wakati mimi hata ningempa hata na chakula. Ningeweza hata kumsaidia mama yake hata mahindi akasage. Wewe wanakula ugali na mboga za majani.
Shangazi Kibichwa ana kelele nyingi. Anafikiri dada Ana aweze kunisaidia mimi nikarudi shuleni. Ataweza. Dada Ana huko anakofanya kazi atapata pesa na atanipeleka tena shuleni. Nitajitahidi kwa kusoma na sitomwangusha dada Ana. Shangazi Kibichwa ananitukana. Tamwambia mama mkubwa.
Hivi nikuulize, aliyekuambia uingie katika jiko langu ni nani? Jiko nililosema utakuwa unapikia ni lile kule nyuma. Unakuja huku kama nani? Katika hii sebule hutakiwi kukanyaga hata dakika moja. Sijui kama unanisikia. Hii sebule ni ya kwangu mimi na familia yangu. Wewe sio mmoja wa familia yangu. Tena usije ukaniuzi kabisa. Hapa utaingia mimi nikiwa nataka ufanye usafi, tena nikiwa nimekusimamia. Sitaki watu wakuja kuiba mali za mume wangu. Unanisikia vizuri?
Samahani mama, sikujua. Nilikuwa nimekuja hapa jikoni kwa sababu kule gesi imeisha.
Kwa hiyo gesi ikiisha, unajiamulia ni wapi pa kupika? Eti we paka. Hii sio nyumba yako wala ya wazazi wako. Sikumuua baba yako. Unanisikia vizuri? Mimi ndo ambaye nitakayetoa masharti. Nataka chakula changu kipikiwe wapi? Panya rodi wewe. Gesi imeisha. Umekuja siku mbili tatu tu katika hii nyumba. Kila kitu kinapepea na kuisha. Huko kwenu ni wachawi. Wanakuja kubeba vitu vyangu. Eti we Nguchiro. Hebu toka katika jiko langu. Mchafu kuoga wewe.
Mama, nisamehe. Sikujua kama sikustahili kuingia huku jikoni. Haitojitokeza tena. Naomba uniambie, kwa sababu nilikuwa nimeshabandika ubwabwa. Niupeleke wapi? Kwa sababu nikiutoa utaharibika. Mama, na umesema kwamba tusiwe tunamwaga chakula. Kwa hiyo naogopa usije kuharibika.
Utaupika huo ubwabwa katika mikono yako. Unanisikia vizuri? Katika mikono yako. Kwa nini wakati unapika kuangalia kama gesi ipo ama haipo? Wewe hujui? Wewe Ana, usije ukaleta mchezo katika maisha yangu. Mimi kila kitu changu kinakaa kwa bajeti. Huwezi kuamua tu ni kitu gani ambacho unataka kukifanya katika hii nyumba. Huo ubwabwa nataka huo umeiva, tena wali huo umechambuka vizuri. Utaupikia wapi sijui, na sikupi hata 100.
Mama, sitorudia. Kwa kweli sitorudia mama. Sina mahali popote pa kuupikia. Sina pesa yoyote. Na siwezi kununua chochote. Mama, naomba uniambie nifanyeje na huu ubwabwa? Endapo nikiutoa hapa utaharibika.
Iwe mwanzo na mwisho kushika hilo jiko. Utapika huo ubwabwa tu. Mboga utaenda kununua mkaa ama ukaokote kuni, lakini nyumba yangu nisikute imekuwa nyeusi. Unanisikia vizuri? Utapikia kule kwa mlinzi. Sina pesa ya gesi na siwezi kumsumbua mume wangu sasa hivi mpaka arudi kazini, ndipo atakapoenda kuchukua gesi. Ng'ombe we.
Mama, ni nini kinaendelea hapa? Mbona unamtolea huyo msichana maneno machafu namna hiyo? Mama, kweli unaweza kumwambia mtoto ambaye ni sawa na mtoto wako maneno kama hayo?
Unasubiri nini hapo? Unasubiri mpaka ufukuzwe? Hebu toka mimi niongee na kijana wangu. Hivi Robert, badala ya kusogea hapa uzungumze na mama yako vizuri, yaani unakaa huko eh? Wewe ndo tabia hiyo niliyokufunza kweli Robert? Hebu njoo karibu.
Mama, nisichoelewa changamoto ni nini? Yule bado ni binti mdogo, mpeleke taratibu. Kwa nini unamuongelea maneno mabaya namna hiyo? Ingekuwa ni mwanao, kweli ungeweza kumwambia kitu kama hicho?
Hivi unaelewa mimi ni mama yako Robert? Unanifundisha namna ya kuishi katika nyumba yangu? Hawa ni wasichana wa kazi tu, hakuna mahali popote ambapo tutakapoenda nayo. Huyu sio mwanafamilia, unatakiwa uelewe hilo. Alafu nimesikia wewe umeanza kuongea na huyu msichana, huwa mnaongea kitu gani eh? Huyu msichana wewe unamjua kutokea wapi? Nikuulize Robert. Robert, Robert, tafadhali.
Sijakataa mama, wewe ni mama yangu, lakini kuna vitu vingine unavyovifanya kama binadamu lazima nikwambie.
Naona mahali na baba yako mnapotokea. Naona sehemu wewe na baba yako mnapotokea. Robert, hii ni nyumba yangu.
Ipo siku mama yangu utatambua kwamba maneno unayoyasema sio maneno mazuri. Mama, hakuna mtu ambaye anapenda kuondokewa na mzazi wake ambaye ni kiungo, ambaye anamtegemea aje afanye kazi kwa mtu. Na tumai utabadilisha mwenendo wako kabla hujafika mbali.
Robert, hebu nitizame mimi mama yako. Nilikuzaa huku nizaa. Kwa hiyo kijana, tafadhali, unaweza kuwa umeota ndevu, unaweza ukawa ni daktari mkubwa, lakini kwangu utabaki kama mtoto tu.
La, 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 la. This is very weird. Mama yangu huwa anafanya vitu vya ajabu sana. Katika hii nyumba huwa haikai mfanyakazi. Ni kwa sababu yake. Amekuwa na mdomo kupitiliza, lakini ni mama yangu. Siwezi kumwambia yote hayo. Siwezi kumwona huyu binti mdogo ambaye amepitia changamoto kubwa akiwa anateseka kiakili. Inabidi nimsaidie. Sijui ni kwa njia gani, lakini Robert, I have to do something. Siwezi kumwacha tu hivi. Mateso ni makubwa sana, lakini itabidi mama asijue chochote. I don't know how, lakini nitatafuta njia.
Hivi we mzee, umekuja hapa kwa ajili ya kula ama kitu gani? Umeniona nimeshuka kwenye nini?
Tumeshuka kwenye gari. Sasa ulitaka mimi nifanyeje? Nije nibebe gari ama nifanyeje eti bosi?
We mwenda wazimu nini? Mwangalie wewe, kichwa denge wewe. Uje ubebe gari? Unawezaje kubeba gari wewe? Unatakiwa ushushe mizigo ambayo nimekuja nayo, ama hujui kazi yako? Zee zima ovyo. Hebu nenda kashushe mizigo huko.
Wewe mtoto wewe, unajua utapata laana jamani. Mimi ni sawa na baba yako na nitukana tena.
Wewe unaweza kufanana na baba yangu kweli wewe? We mzee, hebu koma, funga mdomo wako wewe. Kashushe vitu huko, ukapeleke ndani.
Kweli mwanaume bila pesa sasa na kukosa nguvu za kiume. Haka katoto kajuzi mimi kananitukana. Kanashindwa kuelewa Michael, mimi nimekula chumvi nyingi. Ah, hii kazi sasa mbona inakuwa mzigo? Hawa wadosi hao. Kweli nitaweza? Ah, na Mungu alivyowaumba vibaya. Yaani kaponda ponda tu udongo akavibandika bandika tu. Hii huyu na mama yake bwana. Wana vimatako vya knuckles. Ndio maana vinawapa hasira. Wacha tu nishushe huu mzigo. Nahitaji hiyo pesa.